Akina mama hai, akina mama hai, warembo mwa mavijana mpo. Your Excellency, leo tumefurahi sana kwa sababu umeona First Lady wetu anatupenda, that amekuja hapa mara mbili na alikuja tena hapo awali. Kenya kuna kaunti 47, Nairobi kuna constituency 17, kuna ward 85. First Lady wa Kenya kuja mahali mara mbili hata kwa mwaka mmoja ni baraka, tumpigieni makofi na asanti sana. Unajua wakati mhubiri alikuwa anahubiri, niliambia mama yangu Rachel Ruto ya kwamba aya, ndio hiyo. Nilimwambia, unajua Biblia inasema true gospel au dini ya ukweli ambaye Mungu anasema haina lawama ni kuchunga wajane na watoto katika shida yao. Ile jambo amefanya kuwaletea chakula ni kuhubiri hata kuliko yule ambaye anasimama kusoma Biblia. Hii mambo amefanya, kurudi, kuwapenda, kuwafikiria, kutafuta chakula, kutafuta marafiki na kuja kwenu, that is the true gospel ambayo kila mtu ataisikia bila hata ya kutaja kitu. Mom, you have preached to these people. Just by coming back you have shared God's word to them. Na wakirudi nyumbani watafikiria ni upendo wa aina gani huo ambayo Mama Rachel Ruto ako nayo kwa watu wetu wa hapa Koch. Alafu vile tulikuwa tumekaa, mi nikasikia vibaya, watu wako nje na wengine wako ndani, na sisi ni mandugu tena sisi ni madada. Nikamwomba mama, tafadhali tuwafungulie. Mimi nimepiga simu kwa county, lori zingine mbili zinakuja na chakula zaidi. Saa hizi hizo lori ziko na Walombo tu. Unajua na Walombo tu. Hizo lori saa hizi ziko Gigiri zinakuja na waziri wangu Mulama, please coordinate na Bram zifike haraka sana. Watu washibe leo. Sio ni sawa? Sina mengi kwa sababu leo ni siku ya mama wetu. Lakini mnajua tuliwaahidi kitu moja. Vile tulikuja na rais tulisema ya kwanza CHVs, Community Health Workers. Wako hapa CHVs? Siku hizi si mnapatanga pesa? Si mimi nawapatianga 3,500. Na iongeza ifike 5,000 na mtakuwa mnaipata. Ili mtuchungie watu wetu, sawa sawa. Alafu hiyo hospitali rais alisema kwa mwezi mmoja ifunguliwe, isikuwe watoto peke yake, hata watu wazima waweze kutibiwa hapa Mama Margaret Uhuru Hospital. Na hiyo itatusaidia, Your Excellency First Lady. Your Excellency, I hope siku moja utapata nafasi nikuonyeshe. Mama yetu ametusaidia hata kule Mutuini, ile hospitali ilikuwa inaitwa Mutuini, sasa inaitwa Mama Rachel Ruto Hospital Mutuini, anatusaidia kuipandisha zaidi. Na hiyo ndo ameiadapt. Ati? Kazi. Kazi. Si mnajua mimi ni kijana kama nyinyi. Kuna mbili niliwaahidi. Ya kwanza ni ile watu wana apply kwa website ubai, hiyo inataka makaratasi kadhaa. Na wengi makaratasi haiko kwa sababu ya school fees, wengine hawakupata form 4, si ni kweli? Lakini kuna hii ingine watu 12,750 Nairobi mzima ya kupanda miti, ya kusafisha, ya kupanda maua. Haitaki makaratasi, inataka tu kuwe na mikono. Kama uko na mikono na mguu, eh? Kama uko na mkono na unaweza kula sahani moja ya ugali, unaingia ndani. Hiyo tunafanya na nyinyi, sawa sawa. So hiyo si hata vijana peke yao, akina mama na wahitaji hapo ndani, masupu, madem. Sinaona madem ni wengi. Kwanza masupu sana hapa hivi, coach. Hiyo job si mnaweza ama mwezi? Mnaweza? So hiyo nitafanya, nitahakikisha kwa sababu ya vile mama nawapenda. Si unajua tuna spread Nairobi mzima, lakini hapa nitafanya hivi, niongeze kidogo. Your Excellency the President directed that we take, instead of 8,000, 12,750 of our young people and women who will be planting trees. Tulikuwa tunangoja tu mvua ikuje, na najua mvua itakuja. They'll be planting trees, flowers, kutusaidia kusafisha Nairobi ing'are. Akasema tuongeze iwe 12,750. Mimi nawalipa 60%, serikali ya kuu inalipa 40%. Tushirikiane, watu wawe na job, kwa sababu watu wetu wanaumia, watu wanaumia. Ile njaa iko Nairobi ni mingi, na mimi niliambia rais na nikaambia Deputy President Rigathi Gachagua, saa ile wanakutana na hao wazungu na wafadhili na wanawapatia pesa ati kupeana chakula, wanaenda tu kule Northeastern, wanaenda tu kule North Rift, lakini Nairobi ni shamba ya mawe. Saa ile watu Nairobi hawana food, saa ile hakuna chapaa Nairobi, hakuna mali utakaa na hakuna kitu utakula. Msikuwe mnasahau Nairobi. Korogocho kuna njaa, Kibera kuna njaa, Kayole kuna njaa, Kahawa Soweto, Your Excellency, tulienda na wewe, uliona watu wa hapo, abject poverty. Tukaenda tena na wewe kule South B, watu wa viwandani, watu wa Lungalunga, watu wa hiyo area yote wakakuja. Lakini wacha niwaambieni, mimi si mlinipatia job na si mnajua lazima itawaka, na si mnajua naweza. Nairobi tutabadilisha na nitafanya na nyinyi, hata walemavu. Nani analia? Kwa nini analia? Kuja, kuja, kuja mami. Pole. Nini mbaya? Eh? Nini mbaya?
I just want to talk, nataka kuongea na wewe.
Don't worry. Itakuwa sawa. Sawa. Relax. Relax. Uningoje hapo. Ana uningoje hapo. Sasa hakuna kitu ngumu ya kutatua. Yeah, mrelax. Sasa nikimalizia ni aje na kujua buda atilia. Eh. Pole. Wengine msianze kulia ati ndo mkuje hapa. Relax. Sasa wamama hai. Wale wana furaha leo nione mikono jameni. Wale wanashukuru Mama Rachel Ruto nione mikono. Tumpigie shangwe na vigelegele kwa kuja hapa kutuona. Walemavu pia tuko na nyinyi, tutawapanga kazi. Hakuna haja kudharau mtu kwa sababu ya vile ameumbwa ama ajali ambao amepata. Nimeona kuna wale hawana macho ni vipofu, kuna wale mguu, kuna kazi ambayo mtaweza kufanya. Nikimalizia, wacha niseme hivi. Wacheni niseme hivi. Nikimalizia, watu wangu wa Nairobi, watu wangu wa Nairobi, si mnajua nawapenda. Mimi nawaomba hivi, tuwe na utulivu. Watu wangu wa Nairobi, kuna njaa ya Mluhya tofauti na ya Mkikuyu. Hapa kuna unga ya Wakamba tofauti na ya Wakisii. Ile maharagwe mama ameleta Ya Wakalenjin ni tofauti na ya Wakamba? Si shida zetu ni sawa? Nairobi kabila ni mbili, tajiri na maskini. Msiwache tajiri aje kuwagawanyisha kwa msingi ya kikabila. Sawa sawa, msikubali, na watoto wetu tusikubali waumie. Mimi nasikia uchungu sana, hata mkiona vile nasema, mlisikia juzi vile nilisema, ni kwa sababu ya kufikiria watu wangu wa Nairobi. Sasa ile kuna maneno, watu wa Nairobi ndio huumia. Watu ambao wanakufa ni Nairobi, biashara ambazo zinachomwa ni Nairobi. Na najua, kwa sababu najua Mungu yuko, na najua rais wetu ako na roho kubwa, najua kutakuwa na suluhisho, kutakuwa na usalama. Tumesema hakuna tone la damu itamwagika kwa sababu ya siasa tena Kenya hii. And we meant it. And we meant it. Sawa sawa? Hatuwezi kubali mambo kama hayo. Tufanye kazi, tuishi pamoja, tupendane na tutaenda mbele. Mavijana, si mko tayari kupiga job? Ama ni maandamano mnataka? Si ni job? Nikiwapatia mtapiga job? At least uwe na kitu kwa mfuko, unaingia kwa nyumba, kuna kanyama, ka kitunguu, ina, eh? Si ndio hiyo? Nawapenda sana na Walombotov. Tuendelee pamoja. Sasa naomba tusimame tumkaribishe Her Excellency the First Lady of the Republic of Kenya, Mama Rachel Ruto. Makofi yake iko wapi?
Asante sana, gavana wetu. Tunaweza kuketi.